Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imefuta pingamizi na rufaa dhidi ya wagombea wa nafasi ya uwakilishi wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo Dr. Mohamed Ali Suleiman na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Hamadi Hamis Hamadi na kuidhinishwa kuwa wagombea halali wa nafasi ya uwakilishi katika jimbo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi ndogo ya Tume ya Uchaguzi Chake Chake Pemba, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ndugu Thabit Idarus Faina amesema Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeamua kufuta pingamizi hayo kutokana na msimamizi wa uchaguzi kushindwa kuzingatia kanuni ya 13(8) ya kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo inamtaka msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kuwa fomu anayopokea iwe imejazwa kikamilifu. Aidha, mkurugenzi huyo amesema kwa mujibu wa kifungu nambari 52(4), uamuzi wa tume juu ya rufaa hiyo itakuwa wa mwisho na hautohojiwa na mahakama yoyote.
Kwa kuwa msimamizi alishindwa kuzingatia matakwa ya kanuni hiyo, halikuwa kosa la mgombea. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi imetupilia mbali rufaa hiyo na kuthibitisha kuwa ndugu Hamad Hamis Hamadi anazo sifa za kugombea katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kwa tiketi ya CCM. Lakini kuhusu rufaa ya kutoteuliwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Muhammad Ali Suleiman kwa kutoa taarifa za uongo katika fomu za uteuzi chini ya kifungu cha 51(1)b, tume imebaini kuwa ushahidi uliowasilishwa kujenga hoja ya kutojitosheleza na hivyo imetengua uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi wa kumteua ndugu Muhammad Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aidha, uamuzi huo kama alivyoeleza umefanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Alkadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti amesisitiza na kuwataka vyama vya siasa kufanya siasa zenye tija na kuacha kufanya siasa ambazo hazitaleta tija katika kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wanaosubiri kuwapigia kura wagombea ambao wanahitaji. Hivyo ameendelea kutoa wito tumalize uchaguzi wetu kwa salama na amani, kama tunavyojua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi wa jimbo la Mtambwe. Mtambwe tumekuta na amani na tuondoke kwa kuiacha na amani. Baada hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Akielezea hatua walizochukua dhidi ya pingamizi msimamizi wa uchaguzi kwa mgombea wa uwakilishi kutoka chama cha ACT Wazalendo, wakili wa kujitegemea Saleh Saidi Mohamed.
Kwa hiyo ikiwa ni ishu ya kisheria, maanake tusione tu kwamba ni jambo geni, ni jambo la kisheria, na ndio maana sisi upande wetu baada ya kuwa tumeumizwa na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mtambwe, tukaona kwamba sasa tuchukue hatua ya pili kwa sababu sheria inaturuhusu. Kwa hiyo tukachukua hatua ya pili ya kukata rufaa kupinga maamuzi yale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukawasilisha hoja zetu za msingi na tume ikaona kwamba hoja zile ni za msingi. Mwisho wa siku basi ikatoa maamuzi kwa kuona kwamba rufaa yetu ilikuwa na merit na mgombea wetu leo ameteuliwa kuwa mgombea rasmi kwa nafasi hiyo ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tuambie tu wanachama wetu kwamba pia wafurahi.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya uwakilishi wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo Dr. Mohamed Ali Suleiman ameshukuru Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maamuzi hayo na kusema kuwa katika kuimarisha demokrasia nchini lazima changamoto ndogo ndogo zinaweza kujitokeza.
Kwanza nashukuru Tume ya Uchaguzi Taifa kwa kutoa majibu haya leo baada ya rufaa yetu tuliyokata kati ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mtambwe katika wilaya ya Wete, na tunashukuru kwa majibu yao mazuri na tunaichukulia positive, tunasema tunajiandaa kwa ajili ya kampeni hapo mbeleni. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru wakili wangu kwa kulisimamia hili toka hatua ya awali mpaka limefikia hapa mwisho, na naamini kabisa tutakwenda vizuri hapo mbeleni katika mchakato wa kampeni. Kwa hiyo tunaichukulia kama ni sehemu ya changamoto kwenye demokrasia. Kwenye kujenga demokrasia imara lazima changamoto zitakuwepo, na nadhani hayo mengine watazungumzia chama changu, lakini mimi binafsi nasema hii ni sehemu ya changamoto na hatuwezi kufikia maendeleo bila kuwa na changamoto. Na nashukuru kwa hapa tulipofikia, ilikuwa ni Ni mtihani mdogo, lakini tunaenda tumepambana nao na tunashukuru, tunawashukuru wanasheria, tunawashukuru mawakili kwa kulisimamia. Tumefanikiwa na tunaamini tutafanikiwa zaidi.
Maamuzi ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kufuta pingamizi na rufaa dhidi ya wagombea hao yamekuja kufuatia taarifa ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe ndugu Othman Hamis Othman kufuta uteuzi wa wagombea hao kwa kutokutimiza masharti mbalimbali ya uchaguzi.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.